Mwana Ndeme.
Chisiru kanda kwedza.
Sawa, nimekuelewa mama.
Uchagoma na usiru kanda kwedza na magwanga yamba vimukali.
Mpaka mbwana ukali mama.
Abayamba ndogoba.
Ingieni kinyume nyume. Unaweza kuketi. Karibu mtukufu mfalme. Ila nikwambie kitu. Kwa sasa wewe si mfalme. Upo katika himaya yangu. Na kuomba uvue hiyo taji. Najua mna matatizo. Nimekwisha tambua. Naomba unielezee tu kwa ajili ya kuthibitisha.
Tuna matatizo ndio tukaja hapa.
Tawile.
Tumejaribu kushauriana mimi na mshauri wangu mkuu. Tumeshauriana, hatujapata ufumbuzi. Tumeshauriana ndiposa mshauri wangu mkuu akaniambia tuje kwako ili utusaidie kupata ufumbuzi huu.
Vijakazi wangu, hebu nendeni mkamwite Bi Mkunga haraka sana iwezekanavyo.
Naam Malkia. Ndiyo Malkia, tutafanya hivyo.
Umefika kwa mganga Majoka. Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Karibuni katika mganga wa waganga. Mimi ndiye Majoka wa Majoka. Zambia, Zimbabwe, Zanzibar na Pemba wote wananitambua hadi Unguja. Twende nalo.
Shida ni kubwa tulionayo, inaukera moyo wangu. Shida yenyewe natafutia ufumbuzi, ndiposa tumekuja kwako, tunataka ufumbuzi.
Tawile.
Nimeota ndoto tatu, ndoto tatu mtawalia, na sijapata ufumbuzi wake. Ndoto ya kwanza, nimeota paka yuwala mbuzi mpaka amemmaliza.
Tawile bwana mfalme. Hii ni ishara ya njaa kali itakayozuka katika himaya yako.
Njaa,
Jiandae kuikabili.
njaa katika himaya yangu.
Ndiyo mfalme.
Ndoto ya pili, nimeota ndege wanakula kwenye mbuyu, mbuyu mkubwa mpaka wameumaliza.
Mfalme.
Naam,
Hii ni ishara kwamba kutatokea mauaji mengi sana. Vifo vya kiholela vitazuka katika himaya yako.
mauaji na vifo,
Vitajiri katika himaya yako. Jiandae kuyakabili mauti yao.
mauaji na vifo katika himaya yangu.
Ndiyo mfalme.
Ndoto ya tatu, nimeota madafu yanaanguka kiholela kutoka minazini.
Hii ni ishara ya upepo, kimbunga, ambapo upepo mkali huo utawazonga wanakijiji katika himaya yako. Watu watapotea, wengine watauawa, na yote yanaletwa na kizao chako. Nikuulize swali bwana mfalme.
Naam,
Si mkeo ni mjamzito na tatizo ndo lanzia hapo.
ndiyo,
Unatakiwa kutoa kafara ya ng'ombe alonona, sio alokondeana, ndani ya masaa 5. Na endapo tufanya hivyo, basi tusilaumiane.
Nitaamini vipi?
Ina maana unabisha. Bi Malkia, nipandishe kwetu.
Naam.
Kwa macho yako naomba utazame ndani ya chungu hiki, na utakachokiona si kiini macho, bali ndio ukweli wa mambo, ndio hali halisi, wala si kiini macho. Sije ukasema kwamba nimekudanganya.
Mshauri mkuu.
Naam bwana mfalme.
Bi Malkia.
Si Malkia huyu?
Malkia anaumwa na uchungu.
Oh, mkunga. Naumia.
Pole pole pole.
Naumia dada zangu.
Pole.
Pole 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 pole. Mwenzenu jamani.
Pole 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 pole.
Dada, sasa vitu vya chai vipi?
Peni, mbona una haraka sana? Usubiri.
Jamani, mwenzenu nahisi baridi kali sana.
Mimi naisikia sana, sijui imetoka wapi.
Nasikia kama mtetemeko wa ardhi.
Hongera Malkia. Hongera Malkia.
Asante.
Pole
Asanteni sana jamani.
Asante Malkia.
Nimechoka, nimechoka.
Hongera Malkia.
Asante, asante.
Pole pole pole.
Nashukuru dada zangu. Nashukuru Bi Mkunga.
Mitihani ya Mwenyezi Mungu.
Nimechoka jamani.
Njuni. Mwana kamanyikana leo tabu chopata.
Tudzangwe vyalusa mwana Zafira. Ye mwe mwana lakana kala mzima.
Manyavi keleweka pia.
Teketeke kau.
Akarira ye mwenye.
Kafunyiro karirira.
Mwayangu wabo mbonanga hivyo.
Manyavi bana.
Mbona kazi.
Kazi hangu wanza kuvyalusa tudzangwe pata mwana.
Zuzu kavyakora zulu kagavina.
Hata.
Mwana atanatubia sa kwa mdungu.
Lakini wafunywa.
Ye mwenye mwana kamanyikana wavivi wana wavivi.
Kwa kwao wafunywa.
Manyavi.
Nyambirau. Hangu wanza.
Vituko vino vya rero. Vituko vya nyamanya ya vivi. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu yakaya ndonga ndamnusuru.
Twende bwana mfalme, twende bana, twende.
Muna kwenda wapi?
Twende mfalme.
Muna kwenda wapi masumbukuku nyinyi?
Sasa mwende wapi?
Mtakwenda pata tabu milele nyinyi. Hata malipo hamjalipa nyinyi.
Mmekuja kwa mganga mwakimbia, mwakimbia nini sasa?
Malkia, nipe kayamba. Wameniharibia. Malkia.
Hey.
Naona wamechezea mizimu.
Machezea mizimu?
Watu wataipata huko mbele.
Wale wale.
Wataipata.
Nakwambia wakimbie, hata sijui wakimbia nini.
Mshauri wangu mkuu Bwana Haji.
Naam bwana mfalme.
Mwangalie huyu mtoto.
Namuona bwana mfalme.
Ni mtoto mzuri sana.
Amfanana na wewe bwana mfalme.
Ana maumbile kama yangu. Nimefurahi kupata mtoto mwenye maumbile kama yangu.
Kweli bwana mfalme.
Bibi yangu ameniletea mtoto mzuri sana. Nataraji atakuwa ni mrithi wa ufalme wangu. Ni mtoto nitakayempenda zaidi. Huyu ni Ndeme, mtoto atakayerithi ufalme wangu. Ndeme mwana wa mfalme.
Nyinyi wakubwa zangu nyinyi hata au amuone hata aibu.
Kwa nini?
Sasa mbona mwana cha judozi jizima hii?
Sasa unchukua mwenyewe.
Nipate na ndogo.
Utaibeba hivyo hivyo.
Mimi sitaki, mtanibadilishia.
Utabeba hivyo hivyo.
Kwamba toka nyumbani huku iangalie ndo.
Namshangaa.
Ndeme mwana wa mfalme Katwe, moyo wako mweusi kama giza, uliwachukulia wanakijiji kama wanyama, ukawatesa bila huruma. Kubaka, kuua, kupora mashamba, hiyo ndiyo kazi yako Ndeme.
Mali za masikini ulizilaza, leo jina lako ni laana kijijini.
Amezaliwa Ikulu, lakini tabia ya kishetani. Baba yake Katwe ni mfalme wa haki, ila yeye ni dhalimu, usiku na winda kama fisi. Heshima ya binti unachukua, shamba la mjane unalipora, ng'ombe wa yatima unamchinja. Ulisahau ufalme ni kulinda, sio kula watu wako. Leo hakuna anayekupenda, hata ulinzi wa ikulu wamekutema. Mama nalia, baba nalia, kijiji kizima kinakulani. Ufalme uliokuwa wako sasa umekuwa jela kwako. Uliotaka kutawala kwa damu sasa unatawaliwa na aibu. Mkono wake umekufikia Ndeme, kilio cha wajane kimekufika. Lakini yupo mmoja tofauti, Kisite mwana mpole, umtifu na mpenda amani. Hatembei na panga, anatembea na busara. Heshima yake ndiyo taji, upendo wake ndiyo ngao. Kisite ndiye mwana wa kweli wa Katwe. Ndeme ni Doa tu. Ndeme mwana wa mfalme Katwe, moyo wako mweusi kama giza, uliwachukulia wanakijiji kama wanyama, ukawatesa bila huruma. Kubaka, kuua, kupora mashamba, hiyo ndiyo kazi yako. Ndeme Kisite atajenga, wewe ulibomoa. Tofauti yenu ni